It will be painful to go back to school finding her locker empty.
Mchangani ndipo tumetoka na huko ndipo tutarudi. Jane Wambui Kimani, mmoja wa walioteketea Utumishi, atua ardhini huku huzuni ukiendelea kuteka anga katika vijiji mbalimbali vinavyojiandaa kuzika mabaki ya wanao kufuatia ibada ya mazishi Ijumaa.
Wazazi, ninawaomba tupate kuwa na wakati na watoto wetu. Let us not focus on looking for money and forget that we have a sole responsibility of bringing up laws that is lives that will be accountable.
Haikuwa salama rohoni mwa familia zilizowapoteza wasichana wao katika mkasa wa moto uliotokea katika shule ya Akademia ya Wasichana ya Utumishi.
May you rest peacefully in the arms of God.
Fika kuwa uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi ulidhihirika huku ushirikiano kati ya wazazi, walimu na serikali ukitiliwa mkazo ili kubaini mabadiliko ya kitabia kwa wanafunzi na kuzuia machafuko shuleni.
Sasa imekuwa kwamba walimu wamekuwa maadui wa wazazi. Zamani kulikuwa na Parent Teachers Association. Ilikuwa kwamba tunatembea pamoja kuweza kutembea na watoto, kuweza kudirect hawa na guidance na mambo mengine. Kwa hivyo tunarai wazazi wajue kwamba sisi bado ni wale walimu ambao tumekuwa tukitembea na watoto wao kutoka grade 1 to grade 9, now to junior school to secondary school.
Na wazazi walilia kwa uchungu kuwapoteza wana wao.
Tuliingia katika bustani la Edeni ambapo wakula tunda alikosekana.
Majority of us who are in the political circles, can we put our ubabe aside of who is doing better than who and call ourselves to order? Because this has to come to an end.
Myself, I'm to blame. I started the school, and that this is why this thing happened. The BOM of the school was also to blame. Why? They never complained that they had been given excess students who they could not comfortably accommodate and even have their own facilities. There is no
Parents, and I know that we have also failed to our children in matters parenting and left everything to the teachers. So I am saying we blame no one today, but we call all ourselves as a country into a national conversation.
Tunahisi kwamba tumewafeli hawa watoto wetu na tumewafeli wazazi na tumewafeli jamii nzima ya Utumishi Academy.
Ni vipi maji haya yanamwagika?
The major issue is meals. They've also raised issues about congestion in their dormitories, which we've seen also, and we are trying to decongest those dormitories. They're also talking about issues affecting them and their teachers. Some of them are feeling that we are not communicating well.
Walimu hatusikizi, walimu hatusikizi.
They don't have, in most cases, a very good reason for wanting to go home. They just want to go home because their peers are at home.
Na kama le nando wako kusema kweli si ni nani?
Unapoenda katika shule hizo, walimu watakuambia, "Oh, tunahitaji nyumba mpya ya principal, oh, tunahitaji mashini ya kuoka mikate." Lakini ukizungumza na watoto wenyewe wanatuambia, "Sifuna, shida yetu kubwa hapa tunataka turuhusiwe kushuka nywele." Wewe unaweza chukulia swala hilo ni kama ni swala dogo, lakini kwa mtu ambaye anakuwa haswa kwa umri huo ambaye wewe ni teenager, haya masuala ni muhimu.
Ni vipi tunazoa maji haya?
Tukiangalia kama nchi tuone that hii second term probably is too long na inakuanga na mambo mengi inafanyika. Tukiangalia kama nchi tuone that we can change our calendar ya mashule. We have at least two midterms which are short.
Je, suluhisho hilo ni la kuziba ufa au kujenga kuta? Hayo ni maswali yanayosalia na Wakenya huku waliokamatwa wakizuiliwa kwa siku 21 wakingoja kesi yao kusikizwa tarehe 24 Juni mwaka huu.